Wednesday Night Live ndani ya studio za Azam TV kama kawaida kabisa, huu ni muda ambao wewe uko nyumbani hapo, mara baada ya kuangalia vipindi vyetu vingine, unapata fursa sasa ya kupata taarifa mbalimbali kuhusu michezo ulimwenguni. Na kipindi hiki huwa ni maalum kabisa kwa ajili ya michezo tofauti tofauti, na leo hii kwa maalum, yani nikisema exclusive kabisa, tumepatiwa kitu cha kipekee kutokana na baadhi ya mambo ambayo yalikuwa yanazungumza zungumza sana, jambo maana naweza kusema ilikuwa ni zengwe, udadisi, umbea, sijui vingapi ni viweko humo ndani, lakini vyote hivi vilikuwa na vihusisha na yale ambayo alikuwa yanasemwa kumhusu mchezaji mshambuliaji kinda wa timu ya taifa ya vijana wenye umri chini ya miaka 20, lakini pia timu ya taifa ya wakubwa ya Tanzania, Kelvin John Koba huyu ambaye ni mwenyeji wa Morogoro, na mengi hayo yamezungumzwa kuhusiana na mchezaji huyu kama vile kwamba haieleweki hatima yake itakuwa ni wapi. Wamiliki au ambao wanamsaidia mchezaji huyo nao wamekuwa wakitupiwa lawama kwamba mchezaji huyo anapotezewa muda wake na huenda asiweze kufanya chochote. Lakini leo kwa upekee ninaye Mbaki Mutahaba ambaye ni meneja wa Football House Academy ambayo ndio imekuwa moja ya chachu ya kijana huyu Kelvin John, lakini pia ni naye baba mzazi wa Kelvin John ambaye yeye pia ametoka Morogoro kuja hapa kwa ajili ya maalum wa hiki tunachozungumza. Bwana Pius, karibu sana nawe ndani ya Spin. Lakini pia naye Kelvin John Mbappe, hakuna kufeli au haina kufeli, ambayo unamaanisha nini ukisema haina kufeli?
Haina kufeli. Kila kitu nakifanya kwa malengo na nachokifanya kinakuwa kwa malengo, kwamba nisikate tamaa mpaka mwisho wa mafanikio yangu.
Kila kitu, yeah. Hapo nikimwangalia mzee hapo au baba inaelekea kwamba ulikuwa ukifanya hata ukorofi ukitoka mbio lazima ukamate, maana amekaa baadaye uko fiti.
Ana medali 5 za riadha.
Eh?
Anakimbia.
Huyo ndio Kevin pamoja na baba yake mzazi wamekuwa ni watani, lakini leo hii tutasikia mengi kuhusiana. Lakini kwanza kabisa nianze kwako Mutahaba. Kuwa na academy kuna mambo mengi sana, lakini kumiliki mchezaji au kumsaidia mchezaji afikie malengo nao ni jambo nyingine. Na hili naliulizia kwa sababu tumetafutana sijui ni mara 25 au mangapi kuja kwenye kipindi, lakini leo hatimaye umefika.
Na unaelewa kabisa tumeshindwa kuhitimisha hilo swala kwa sababu mara nyingi tunasema kesho kutwa kitaeleweka, hakieleweki. Kweli umekuwa ni mtihani ambao umeenda kwa muda mrefu sana. Lakini nadhani tuko kwenye hatua ambayo kama nilivyokuambia wakati ule ningependa kuja kuongea wakati kitu kinaeleweka. Maana unajua tuna mazezengwe ziko nyingi. Ukija ukasema hiki afu kingine kikatokea tena tunashutumiwa. Kwa hiyo nadhani huko ni muda mwafaka wa kuja mbele yenu kujaribu tu kuweka vitu sawa ili tusogee mbele.
Okay, sasa kwa wale ambao hawamfahamu Kevin, wangependa kujua angalau kidogo kwamba huyu mchezaji ametokea, maana wengi wamekuja kumfahamu akiwa tayari na timu ya vijana wenye umri chini ya miaka 17, lakini anaendelea kufanya maajabu yake na unazidi kumwangalia. Kevin, ulimpata wapi? Ulimwona wapi? Uligundua wapi kipaji hiki ambacho tunakiona sisi sasa hivi?
Kipaji tumekigundua 2016 kwenye UMITASHUMTA. Alikuwa anachezea Morogoro. Sisi of course haya mashindano ya UMISETA na UMITASHUMTA ndio sehemu ambayo tunawekaga nguvu zetu sana kwenye upande wa kutafuta vipaji. Tunaaminia sana masuala ya michezo hiyo ya UMITASHUMTA na UMISETA. Kwa hiyo kuna chief scout wetu anaitwa Francis Felician. Yeye ndo alikuwepo, mimi sikuwepo actually kwenye mashindano, lakini yeye ndo alikuwepo akapiga simu anasema bwana, nimeona kijana mmoja ni hatari mno, kamata haraka sana. Akanielezea tu kwa kifupi uchezaji wake. Na of course sisi tunajua tunalengaga wachezaji wa namna hiyo au watoto wa namna hiyo. Striker, winger, offensive midfielder. Wale ambao tunadhani kwamba kweli kule nje kuna uhitaji huo. Kwa hiyo baada hapo of course mazungumzo ya hapa na pale, nadhani Kevin anafahamu vizuri maana mimi sikuwepo. Lakini baada ya tunakuja kuwasiliana na wahusika wa shule wakatupeleka kwenye academy alikotokea, kwenye mhusika mwenyewe. Tukakutana naye, tukaongea, tukaeleza tunachokitaka ni kitu gani na tukajenga hoja ya programu yetu iko vipi. Maana tulikuwa tunaanza na watoto wengine wanne. Kwa hiyo yeye akawa ni mmoja wa wale wengine wanne ambao tulikuwa tunawatafuta. Na watatu tulipata kwenye mashindano hayo hayo. Kwa hiyo baada hapo tukatoka kwa mwalimu wa michezo akatuleta kwa baba mzazi. Baba mzazi kuja kukutana naye, tukaongea naye, tukajenga hoja yetu hivyo hivyo. Na sisi hoja yetu simple, tunachukua mtoto, tunamtengeneza kimpira, kitu tunataka kuhakikisha kwamba vile vile elimu yake inaenda sawa sawa. Ndio hoja yetu kubwa kwamba tunalenga vyote viwili yani. Na tunaamini kwa mfumo tulioweka ni rahisi zaidi kufanya vyote. Mazungumzo yaliendelea kwa muda fulani, lakini mwisho wa siku tukapata mwafaka.
Najua ilikuwa ni hatua kwa hatua, so by the time tunamalizana basi kijana akajumuika na wenzake nao wanakuja taratibu taratibu Mwanza. Kwa hiyo kituo chetu kiko Mwanza pale Bwiru. Kwa hiyo ikawa ndo sasa familia mpya, watoto wanne, kuna mama pale, kuna yule ambaye ndo msimamizi wa programu kwenye mazoezi na ujumla. Maana tukija kuongea na mheshimiwa hapa tunaambia sisi tunakuja kumchukua mtoto awe wetu. Sio tu swala la mpira, sisi kwa tunalea. Anakuwa ni wetu, tunachukua jukumu lote la mtoto. Kwa hiyo kama ikitokea issue yoyote anajua pa kuanzia ni wapi na ni kwetu sisi hapo. Kwa hiyo sisi tunachukua jukumu zima la watoto. Tunakuwa ni walezi. Alafu baada hapo tunaamini kwamba mpira, shule. Ukisema tu vitu viwili tu, ukatoa mambo mengine mengine ya kukimbizana kimbizana na nini, vinawezekana kama ni vitu viwili tu, mpira na shule. Basi na baada hapo mengine yametufikisha hapa. Na wakati tunaanza kumfuatilia Kevin ndo pale na TFF walikuwa wanatafuta timu ya Serengeti Boys. Kwa hiyo tulikuwa tunagongana pale pale. Wenyewe wanafanya vyao lakini sisi tunafanya vyetu.
Okay. Now, Mr. John, maana niseme tu Mr. John au niseme Mr. Baba wa Kevin mwenyewe mzazi. Mbaki ametuelezea jinsi ambavyo walikuja, na mara nyingi wazazi hususan ambao wako kwenye umri wako, kuna mengi ambao wanayaona na mengi wanayasikia, hasa kwa mpira wetu wa Tanzania, jinsi watu wanavyosulubiwa, watu wanavyotapeliwa na vitu kama hivyo. Nini kilikuvutia wewe kwa hawa Football House kufika kwako na kuona kwamba mwanangu anaenda katika mikono salama na kipaji chake kinaweza kikatuzwa kinavyotakikana?
Kitu cha kwanza mkubwa wangu ni imani. Katika nafsi yangu nilikuwa na imani kuwa mtoto kokote anapokaa kwenye familia, mtu ambaye ana familia lazima atamlea vizuri. Kwa hiyo sikuwa na pressure nao. Walivyokuja kweli tukaongea na nikaangalia kiwango cha mwanangu toka alivyozaliwa ana idea hiyo. Sikuwa na sababu ya kukaa naye. Nilizika kwa moyo na nikawapa.
Okay. Labda kwa kuweka vizuri tu kwamba wengine huwa wanakwenda na makaratasi na vitu kama hivyo, yani ujio wao huu uliuona kweli hawa watu karatasi zao wanazoziweka na nini, hata kabla hujaenda kuona kule Mwanza jinsi walivyo, kwamba wataweza kufikisha ili ambalo wamelizungumza.
Labda nikwambie kitu kimoja mkubwa. Ujio wao ulikuwa wa kawaida tu, sio karatasi nyingi, kidogo tu. Na nikikwambia mpaka hivi leo mimi Mwanza sijafika. Hakuelewa huyo mtoto. Sawa eh? Lakini kwa vile anakuja Dar es Salaam hapa tunakutana, naifahamu familia yake, naifahamu familia yangu. Kwa hiyo ile imani, na nitaendelea kuwa na imani. Na imani atafika. Lakini sikuwa, mimi nilikuwa na mkimbiaji ya Tanzania hii.
Wewe mwenyewe ulicheza mpira Burkina Faso au wapi? Ile timu ya Morogoro, kwa timu inaitwa Burkina Faso pale Morogoro mjini pale.
Mimi sijachezea kabisa mpira, nilikuwa nagusa gusa tuseme mpira.
Kidogo kidogo.
Ehe, lakini sio kisana yani. Lakini kwenye kukimbia, mashallah Mungu kidogo kajalia.
Kwa hiyo Mariaza uko vizuri.
Yaani niko vizuri kwa kweli. Mpaka kesho.
Safi kabisa.
Hamna tatizo yani.
Tuone katika hiyo. Kevin, Football Academy walikwenda nyumbani na walikuona UMITASHUMTA kule. Wewe baada ya kurudi kuambiwa kwamba kuna watu wanakutafuta, ulipokeaje jambo hilo sasa kwamba unatafutwa uondoke uende Mwanza na kujiunga na academy?
Taarifa hiyo nilipokea kwa watu, lakini na mwalimu wangu ambaye wa michezo alinipa taarifa hiyo, lakini mimi niliipotezea. Yaani nilipotezea kabisa, sikuweza kuweka kichwani kutokana na akili yangu na mawazo yangu yote yalikuwa hapo kwenye timu ya taifa. Yaani mwaka wakati huo ndo nilikuwa tayari nishachaguliwa timu ya taifa. Kwa hiyo nikawa naanza mimi niingie timu ya taifa moja kwa moja kwanza. Sikuwaza kabisa hizi habari za football house wala nini. Lakini baadaye nikaja kuambiwa na mwalimu, bwana wa watu wako serious. Maana nilikuwa kila siku naambiwa kesho wanakuja, inaahirishwa, kesho wanakuja, inaahirishwa. Nikaona tu kama wazushi, mbona kila siku wananiambia wanakuja alafu hawaji tu kila siku, inakuwaje? Ikabidi mimi nifanye program zangu nyingine sasa za nifanye mazoezi sana ili nikienda timu ya taifa niweze kuwa fit zaidi. Umeona? Mwisho wa siku nimekuja kuambiwa watu wanakuja kesho. Umeona? Kesho yake kweli wamekuja. Wakati huo mimi najiandaa niende Dar kwa kambini kwenye timu ya taifa. Wakaja kweli wakaongea na baba, wakaongea na mimi, wakakubaliana. Basi mimi nikalizia mimi mwenyewe, faza mwenyewe akaniuliza umelizia kwenda Mwanza? Mimi nikamwambia nimelizia, maana ni mwenyewe nilijisikia furaha kutokana naenda kuanza maisha mapya. Umeona? Kwenye academy, maana nilikuwa nacheza tu mtaani, sina future yoyote. Umeona? Sasa naenda kwenda kwenye academy, basi inabidi nianze kupambana, niende kitu kingine kwenye akili yangu, naenda kufanya nini huko, si ndio? Basi wazazi wakanipa baraka zangu zote kwamba nikaenda kule nifanye nini? Nipambane kwa ajili ya mpira, mpira ndo maisha yangu niliochagua, umeona? Kwa hiyo inabidi niende kule nikapambane. Kwa hiyo wazazi wakatokea dua zote, nimeenda kule kweli, nifika kule Wachezaji wenzangu wakanipokea vizuri, viongozi wakanipokea vizuri na nimeingia kwenye academy vizuri, ndipo nilipoanza hapo.
Mbaki hapa kabla tujaenda, maana najua watu sasa hivi watakuwa wanasubiria mengi sana ya kuyafahamu. Kuwa na academy na kumtoa mtoto kwa mzazi, huku umeshamwambia kwamba bwana, huku utafika, kama akishindwa mpira basi ataweza maisha kwa upande mwingine kwa sababu atakuwa amesoma. Kwenye academy yenu mna utaratibu gani wa kimasomo? Maanake watoto nyumbani huwaga kuna utaratibu wanawekewa na wazazi wao. Huko kwenye masomo na mpira, hivi vitu vyote mnaviweka vipi?
Pale sisi kama nilivyosema, naamini kwa mtoto yote kwa yale masaa 24 ambayo anapewa. Ukisema haya masaa 24 uweke shule na mpira pekee, inawezekana. Sasa ukiongeza na mengineo ndio kidogo sengine inakuwa changamoto, kimoja kinaachia. Lakini sisi tumeweka program yetu specific kusudi kuweza kutimisha hivyo vitu viwili, vya shule na vya mpira. Na of course kama mzazi yoyote, shule inakuja kabla ya mpira. Pamoja na kwamba tuna mapenzi na mchezo na tunaweza tukatokea huko, lakini asilimia kubwa shule inaingia kabla ya mpira. Na mzazi hapa kama yeye na wazazi wote actually, wote ambao tumekutana nao, kitu cha kwanza ambacho tunakiweka ni shule. Ndio mtoto ana kipaji, tengenezeni aende vizuri, lakini barabara ya shule msikwepe. Na sisi tunajivunia kwa sababu kweli tunajaribu sana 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 kupambana na vijana. Kwa sababu mwisho wa siku wanaotoka kimpira sio wengi, na hata kama uko mzuri kimpira huwezi jua kesho na kesho kutwa ambayo anaweza kutokea. Kwa hiyo ile backup ya shule ni muhimu sana kwa watoto. Na watoto of course kwenye umri kama huu ambao tena wameshaanza kuona kabisa kuna mwanga mwanga wa kimpira, kumweka sawa kishule kikweli ni changamoto. Lakini hiyo ni kitu ambacho tunasimamia kwa wazazi na tunatoa ile ahadi kwa wazazi kwamba vyovyote vile hatutashuka kwenye upande huu kuweza kubalance. Kwa hiyo kwenye yale masaa 24 of course kama watoto hao tuliwahamisha kwenye shule moja, tunajaribu kuweka kwenye shule moja ili iwe rahisi kiratiba, kimuda na nini, na tunaingia ubia na hiyo shule kwa namna fulani ya kusaidiana. Kwa hiyo kuna element ya tuition. Ile element ya tuition kwa ni ya wao pekee, sio ile tuition ya wanafunzi wote, ni tuition ya wao pekee. Tunajaribu kuongeza vitu vya Kiingereza hapa na pale kwa sababu tunategemea kwamba mwisho wa siku watoto hopefully wakifanikiwa kimpira, nafasi ni za nje, lazima swala la lugha liwepo. Kwa kweli ni vitu vidogo vidogo, lakini kwa mpango wa kiprogram tunaamini Jumatatu mpaka Jumapili kila kitu kimeandikwa. Yaani muda wa kulala, muda wa kusoma, muda wa kucheza. Wanajua wanajulikana wanaenda uwanjani, wakitoka uwanjani ni dakika 5 10 wamesharudi wapi nyumbani. Kuna ratiba nyingine inayofuatia. Na bila hiyo kweli lazima mambo yataharibika kwa sababu masaa sio mengi na shule zetu tunajua akiingia asubuhi saa mpaka saa 10. Kwa pale akitoka nataka kuchukua muda huo huo kukomana na masuala ya mpira. Alafu arudi afanye tuition, ale, apumzike, saa 4 kulala. Kwa hiyo tunafuga kweli na tunajivunia kwenye hilo. Tunaweka sawa na kikweli tumebahatika watoto wengi ambao tumewapata ni watoto ambao tumewapata kwenye sehemu ambao wako vizuri na sisi tumeendeleza pale kile kinidhamu, kimapenzi. Ni familia, kikweli ni familia kama familia. Ndio tuna kipengele cha mpira ndio focus kubwa, lakini ni familia.
Kevi, kabla sijarudi kwa baba, nikimwangalia baba yako anaonekana kama mdanganyi chochote. Kwanza alivyofiti, yani hauwezi kumdanganya chochote. Sasa wakati unaenda Mwanza, kabla hujaenda Mwanza ulikuwa pale Morogoro. Ulikuwa unapata muda wa kufanya mazoezi, unarudi nyumbani kwenye muda unaotakiwa. Maana nafahamu nikimwangalia mzee hapa inaonekana kwamba kwa adhabu na bakola yuko vizuri.
Kwenye muda ndo ilikuwa ugomvi mkubwa kila siku. Yaani kwamba ndio alikuwa akaniruhusu nicheze mpira, lakini kuna muda ambao unatakiwa urudi nyumbani. Yaani kama saa 1 kamili unatakiwa uwe nyumbani. Ukichelewa zaidi hapo mtasomana hapo mikwaju kadhaa, afu kazi nyingine ndio inafuata. Ndio alikuwa anajua nacheza mpira, lakini sasa lazima ratiba ya kurudi nyumbani leo. Lakini japo nikiwa nimuelezea baba naweza nikachelewa, labda usafiri unasumbua. Wewe unafanya kazi? Hapana, sifanyi kazi. Kwa nini unachelewa kurudi? Twende chini, unashika bakola zako, majukumu mengine yanafuata. Lakini nikawa naendelea hivyo hivyo kutokana na sina upenda tu mpira, kesho mapema na mazoezini, ratiba ikawa inafuata hivyo. Kwa hata nilipoenda Mwanza nikakutana na sheria tena zile zile. Muda fulani utakiwa uwe shule, muda fulani wa uwanjani, muda fulani wa kupumzika kusoma, muda fulani wa homework. Kwa hiyo haikuweza kunibana sana wala kuweza kunizuia sana kutokana na ratiba zote nilikuwa nishazizoea za nyumbani na za kwenye academy ikawa vile vile, haikuweza kunishinda. Kwa hiyo ikawa naendelea vizuri.
Hiyo mbinu ulikuwa unaitumia Mr. John kwa Kevi ni mbinu ambayo uliona kwamba ndio itamnyoosha, itampeleka kwa njia sahihi, au ni mbinu ambayo ulikuwa unataka asililenge labda, maana jamii zinatofautiana, tabia za watoto wengine ambao mtaani wanachelewa kurudi majumbani?
Hiyo ni kweli mkubwa wangu, lakini kuna kitu kimoja. Siku zote ulivyolelewa wewe na familia yako inavyokuja, kama utaibadilisha kidogo tu, lakini utataka mimi nilivyolelewa na wazazi wangu, kama mpaka sasa hivi nipo hivi, Basi naamini na mimi kizazi changu kikipita hii njia kama kitaharibika chenyewe baadaye. Na ndio maana hizi ni formula za mzee wangu mimi. Kweli ugali huli na bakora unapigwa. Na usipangalia hata kwenye gunia unaning'inizwa juu na ala nje tena. Mzee anapiga usingizi ndani.
Alikuwa mjeda?
Asubuhi ukipigwa chini pale pup, nguo za shule shuleni. Saa 9 mwenyewe umerudi nyumbani, kaa msosi umegonga. Na zaidi hapo shamba. Umeona? Sasa sisi tunapunguza jinsi tunavyozidi kwenda, unaangalia vile vitu muhimu vya kumlinda mtoto. Yaani isifikie unamtisha sana. Kwanza ukiwa unamtisha sana mtoto akikuogopa, urafiki unakuwa haupo. Natakiwa akuheshimu ila asikuogope. Ndivyo nilivyokuwa naishi naye. Ni mtani wangu sana sana kuliko ninavyotegemea. Lakini maadui sana.
Mtani.
Ni kweli.
Kevin, kweli?
Ni kweli. Yaani kuna kipindi alikuwa yani hataki kabisa nicheze mpira, yani hataki. Ataweza akaja shule, najua muda wa kutoka huyu shule saa 8. Akikaa saa 8:30, mbona huyu bado hajafika? Anakuja shule, akija shule ananikuta kabisa yule anacheza mpira. Anaondoka kwambii, anakushtui. Ukirudi nyumbani sasa anakuuliza ulikuwa wapi, mbona umechelewa? Hapo anakuuliza fresh, ulikuwa wapi? Naambia bwana kulikuwa tuna homework kidogo shule kwa nimechelewa. Ulikuwa na homework? Sawa, nilikuwa na leo ulikuwa unacheza mpira. Sasa unaanza kukataa. Hamna bwana, ilikuwa muda break tu labda hivi na hivi. Kwa nakuelezea bwana, leo so kwenye nilikuwa na ulikuwa unafunga, umefunga goli hivi na hivi. Uongo. Kumbe alikuwa anakuchora. Unakosa hata sasa kujibu tena. Kwa hiyo unanidanganya, si ndio? Haya, una makosa mawili, umenidanganya, la pili umechelewa kurudi. Si ndio? Haya, tuende hapo chini na kula za kwako. Kwa sasa kuna siku nilikuwa nimechukua viatu vya mpira vile, nilikuwa naficha nisitake vione. Unaona? Siku hiyo nilikuja maki kulikuwa na sehemu yangu ambayo naficha. Siku hiyo nakuja sivikuti vile viatu. Viatu viko wapi? Kafikiria baba, yani nimekuta ndani iko fresh kabisa, kaniuliza nini? Sawa, nimeongea naye. Wakati nipo dirishani yeye akatoka nje, akanamwambia mama, nishamkataza huyo acheze mpira. Nimeona nimevikuta viatu vyake sehemu fulani. Nikasema mama wewe kishanuka tena. Hapa nasubiri mikwaju tu, nikabidi niwe mpole. Nikajua kinachofuata hapa ni bakora. Basi kilichofuata ndo hivyo. Ikabidi nile bakora, lakini alikuwa ananikataza nicheze mpira kutokana alikuwa anataka nisome, si ndio? Alikuwa anajua ni siwezi nika maintain vitu vyote viwili, yani shule na mpira, si ndio? Lakini mimi mwenyewe nilikuwa na mpira upo kwenye damu, yani napenda hata kama akinipiga bakora, si ndio? Lakini kesho lazima tena niendelee tena na habari za mpira. Leo nimechelewa kurudi, kesho basi nitaendelea tena. Kutokana na mpira upo kwenye damu, lazima nicheze mpira. Lakini hakujua kitu gani ambacho kitatokea mbele, si ndio? Lakini mimi mwenyewe nilikuwa na imani da, ipo siku mpira mimi utakuja kunisaidia. Umeona? Kwa hiyo nikawa na ndoto hiyo kwamba nipambane, ipo siku na mimi nitakuja kufanikiwa.
Angekuwa kwenye riadha angemchapa bakora. Angekuwa anaenda kwenye riadha anachelewa anakula
Bakora ziko pale pale. Kwa sababu kinachoangaliwa muda.
Lazima arudi kwenye muda ule ule.
Yaani unajua mtoto ukipokea kile kitu moja kwa moja umelizika nacho, mwache afanye. Upande mwingine lazima afeli. Lazima kimoja uwetu unakichukia ili asome, kwa sababu kuanzia darasa la kwanza, la pili, la tatu, la nne alikuwa anasoma vizuri.
Mpira ulikuwa hujachanganya wakati.
Umeona? Yeye akirudi nyumbani kagusagusa mpira wake kidogo, basi hivi siku imepita. Lakini alipoanza darasa la 5 kutoka nafasi ya 4 wa 27.
Hiyo ndio ilikutia hasira.
Sasa wewe utakuwa unachekelea kweli mpira, mpira. Sawa, mpira na upande mwingine. Wala asijisahau upande huu.
Safi sana.
Na ndio kitu kilichokuwa inafanya nipige. Kweli nimepiga. Sio kama nadanganya. Nimepiga.
Naam, Mbaki, tumeweza kupata dibaji ya yale ambayo labda unasema ni kwamba untold story kuhusu Kevin. Lakini kikubwa hapa ni story ambazo zilikuwa zinatapakaa. Maanake imefikia sehemu Kevin akawa anaitwa ni simba wa magazeti. Maanake kila gazeti Kevin Mbappe kwenda hapa, Mbappe kwenda hapa, Mbappe kwenda hapa, Mbappe kwenda hapa. Hii hali ya kutokupata timu, hali ya kutokupata academy ya nje, watu walikuwa wanaizungumzia sana. Kwa nini? Na kwa nini watu walikuwa na haraka hiyo na kusema kwamba Mbaki unamchelewesha mtoto?
Nadhani kuna ile kwanza shauku. Na shauku yenyewe kwa sisi hapa kwa Tanzania nadhani kwa sababu tu hali halisi ni kwamba waliotoka ni wachache. Kwa hiyo pale ambapo kuna mmoja ambaye anaonekana kweli kuna mwanga fulani, alafu wewe unaonekana kama vile haueleweki, kweli lazima unakuwa sasa inabidi uanze kuwajibu wote. Nadhani tunaanzia hapo. Kwa wenzetu ni vitu simple sana. Leo katoka huyu, kesho katoka yule. Ni vitu vidogo sana hata watu wa West Africa. Kwetu sisi lakini ni kitu kipya. Kwa kuna hiyo kitu ambayo naikubali kwamba bwana hii utahukumiwa na wengi. Lakini kama tulivyosema mwanzoni, mimi vijana tangu tunapoanza nao tunategemea kwamba tutawajenga na tutawapa nafasi kubwa iwezekanavyo ya wao kuendelea kimaisha. Maisha ya mpira sana sana.
Kwa sisi mradi mimi naamini kwa upande wa nafsi yangu kwamba tumemwekea yale mazingira. Ukienda sana na pressure ya watu, kikweli utafanya maamuzi mabovu. Cha maana sana ni ile imani kama alivyosema Baba Kevin hapa. Ili mradi yeye anaonyesha imani kwetu sisi. Na mimi kidogo nimwambia tangia mwanzoni, hatufahamiani lakini kwa muda tutakuja kufahamiana. Na unafahamiana kwa matendo. Umezungumza kuhusu makaratasi. Makaratasi lazima yawepo, lakini mwisho wa siku ni jinsi gani ambavyo mnafahamiana nyinyi, jinsi gani mnavyoweza kuaminiana, mnavyodili na each other. Maana kulea tunalea pamoja. Baada ya hapa tangia mtoto amekuja Mwanza, kama kutoka kuna issue ambayo unaona kama kidogo inatuzidi, lazima tu twende kwa baba mzazi, bwana hebu huyu hapa kuna kitu fulani ambacho ni kigumu vipi? Kwa hiyo ile imani ya wao kwetu kwamba chochote tunachokifanya, hatujidai sisi ni expert, lakini limali wenyewe wanafahamu kwamba tunachokifanya tunaamini ndio the best option kwa mtoto, kwa uelewa wetu ambao labda sio haujakamilika, lakini kwa ule uelewa wetu ulionao walishatupa imani kwamba tunachokifanya wanakiamini, na baba alishatuambia kwamba wewe tushakabidhi mtoto, utakayoamua ndo hayo hayo. Na bahati nzuri kwa kweli kwa kipaji cha mtoto, na hicho ndo nadhani ambayo Tanzania ajabu hatujakielewa vizuri. Ukiona mtoto ambaye labda ana kipaji cha namna fulani, mtendee haki, tendee haki kipaji chake kusudi apate kitu ambacho kinaendana na kipaji chake. Ukikimbia yule mtu wa kwanza amekuja amegonga hodi hapo hapo ukamsikiliza, ndio kibongobongo tunasema bana, mtoto ameshatoka, lakini kutoka lazima tu wa kweli, wanaotoka wangapi? Wanatoka tunaonana nao tena kesho na kesho kutwa hapa hapa, si ndio? Kwa hiyo anatafuta kuna nafasi kama kweli akitoka atoke kweli, asirudi. Kwa hiyo hii gusagusa, sikilizia sikilizia ni kwa sababu tulikuwa tunajaribu kuangalia what's the best option kwa mtoto, na kwa bahati, nadhani bahati nzuri waliokuja ni wengi mno, na sisi hamna mtu ambaye tulimkataliza ambaye hatukumsikiliza. Yaani kwa upande wa mtu anasema bwana, sisi tuna mpango fulani na mtoto, haya tuweze mpango wako uko vipi? Huyu mwingine anakuja hivyo hivyo. Kwa wote tulikuwa tunawasikiza kwa malengo haya, bwana, mnajenga vipi program ambayo inaweza kutupa sisi uhakika kwamba mtoto tukikukabidhi kweli ataendelea. Alafu baada ya hapo mengineo tunamwachia kijana. Na uzuri kweli kijana kwenye upande wa vya uwanjani haja disappoint. Kwa hiyo ni jukumu letu sisi kuhakikisha tunamwekea kwenye mazingira ambayo kwamba mtoto ana nafasi ya kufanikiwa. Ukiomba Mungu mambo mengine yaende sawa, ana nafasi kubwa ya kufanikiwa. Kwa hiyo yote kelele kelele nyingi na hivyo ni ile kujaribu kutafuta kupata mwafaka, what's the best option. Na kumbuka kwa kuna mashindano kama mawili matatu yanafuatana. Tumeanza sijui na ile ya Rwanda, kwani wapi? Burundi, si ndio? Burundi. Kwa hiyo kelele ilianzia hapo. Lakini hapo wote tukana na bwana, niungana na kijana dogo, niungana na mzee, nikasema kuna options. Na hamna option ambayo imekuja ambayo hatujaongea nao. Bwana huyu anasema kitu fulani. Lakini sisi tunashauri hebu tu tuvute muda ili kweli tuweze kuangalia options zote zilizopo. Na sisi lengo kuu lilikuwa ni kumtafutia nafasi kwamba ili akienda huku kwa wenzetu ambao tunaamini kabisa wanaviweza zaidi kiupande wa uelewa, kiupande wa maana ni vitu ambavyo wamefanya kazi kwa muda mrefu, tumkabidhi mapema. Hatuna tatizo la kumkabidhi wakati wote, lakini tumkabidhi mapema kwa mtu ambaye tunaamini akimchukua ataendeleza kipaji chake sahihi.
Yeah.
Kwa hiyo hii yote hii ilikuwa ni swala hilo, na imechukua muda mrefu kwa sababu inabidi kusikiza watu hisi.
Naam, Mbappe amezungumzia Mr. John kuhusiana na masuala kadhaa na hasa muda, uvumilivu na ni kwa nini swala la Kevin lilikuwa likichukua muda. Lakini naamini kwamba Tanzania hii, wacha niiweke wazi tu, mafisi wala mifupa ni wengi sana. Watu wapenda vya bure, ma-agent, ma-manager wapo wengi sana. Kila mtu atakwambia mimi ni wakala, mimi nafahamiana na fulani, mimi nafahamiana na timu fulani, na ni wazuri wa kushawishi.
Ni kweli.
Labda nikianzia kwako wewe, haya mapanga yamekukosa ya mzigo uletwe hapa, tunamtaka huyu, achana na Mbappe.
Mapanga kwa kweli mtihani alikuwa.
Eh?
Alikuwa mtihani.
Ongeza sauti kidogo msema. Hapo unaonekana hapo umesikitika, sauti imeshuka. Ongeza sauti. Eh?
Nasema Mapanga alikuwa mtihani na yatakiwa uvumilivu wa hali ya juu.
Eh.
Sio mimi, hata kwa wengine wanaokuja.
Yeah.
Kwa kweli kama unahitaji mafanikio ya kitu chochote, punguza tamaa. Lakini light ingekuwa na tamaa na hali yangu nilokuwa nao kimaisha na maisha yangu ninavyoyaendesha, saizi nishampola muda sana. Kwa sababu japokuwa huyu jamaa na mkataba naye, lakini tungefika pazuri tu. Kweli ila imekuja, sio kidogo, nyingi tu. Lakini uvumilivu, kuwa na imani na kushauriana na mwenzangu mpaka tumefikia alikofikia. Mimi naendelea kumwamini. Lakini kama ingekuwa ni hela, Wana Tanzania wanasumbua kwa kweli. Sio si na wana sukari kuliko unavyotegemea.
Yaani wanakufahamu mpaka unapokaa wanakufuata.
Wana uwe kazini, nyumbani, mimi nishafuatwa mpaka Mikumi. Niko kazini, nimefuatwa mpaka kule, nimelipiwa gesti siku 5 ya kulala, kula, kulala, lakini nafanya kazi. Na wapiga sukari yawe, mwishoni tukamalizana, jamani, ukifika wakati tawaambia. Kwa sababu yule aliyokuwa naye hajashindwa. Ingekuwa katoa taarifa, bwana baba Chris, nimeshindwa. Mwanao huyu hapo. Ninapotafuta mdau mwingine sawa. Sasa yule hajashindwa na hajanipa taarifa zozote ambazo zilizokuwa ngumu. Lakini wewe na yule ni yenu kashirikianeni.
Moja. Kwa unaambia rudini kwa Mbaki.
Rudini kule mkashirikiane ili muweze kulifanya swala hili, kumpa support mwenzenu atoke mapema mtoto. Si mnampenda?
Na ukiwaambia hivyo wanarudi kwa Mbaki au wanapotea?
Hata namba za simu ukiwapa wapigi. Na kwako ujue ndio harudi tena.
Haya yamejitokeza.
Lakini vitu hivyo vipo kweli. Na wazazi hususan tuwe na imani hao, sio siri. Nimegundua kitu kimoja, sisi wenyewe ndio tunawapoteza watoto. Ni kweli kabisa. Kutokana na hali zetu tunazokuwa nazo, kwa sababu unajua mtoto unapomkabidhi kwa mtu fulani unapata taarifa akachezea sehemu fulani, unajua nikimwambia yule siwezi nikakosa riziki. Sasa huyu anachoka, inafikia kipindi anachoka kwa sababu analea mtoto, alee na familia ya mtoto kutumia pesa yake mfukoni. Kweli inakuingia akilini? Kwa hiyo uvumilivu ni kitu bora sana. Muache, kama ipo itakuwepo tu. Yeye mwenye mwanao atakupa kwa mikono yake na utapokea.
Sasa Kevin nimesikia Mbaki, nimesikia baba. Maana hawa mafisi huwa hawashindwi. Wanaweza kazunguka paka kwa mchezaji mwenyewe akampigisha sahihi hata ya dole gumba. Wewe vipi? Haja kukuta hayo.
Changamoto zipo nyingi kwenye maisha ya mpira. Hiyo mimi kwangu ishatokea na sio mara moja wala sio mara mbili. Ni mara kibao tu. Sema muda mwingine nakuwa nawaambia viongozi wangu, muda mwingine mimi mwenyewe tunakuwa na nyuti, siwaambii wala nini, nakuwa napotezea. Lakini sasa ni kwamba mimi wakinitafutaga muda mwingi nakuwa sina simu nikiwa shule, nikiwa Mwanza, yani situmii simu, labda weekend mpaka ndo nakuwa na simu. Kwa hiyo siku ambayo nakuja kuwa na simu nao wanakuja wanabahatisha siku hiyo, bwana mimi fansi wako hivi na hivi, napenda jinsi ulivyo unavyocheza. Umeona? Kuna zawadi bwana nataka nikupe bwana kwa kitu ambacho ulichokifanya labda. Sawa, kutokana na fansi tu. Sawa. Bwana tukutane sehemu fulani hapo, utaenda njoo, ndamuelekeza mimi bwana njoo sehemu nilipo. Anakuja hadi pale kweli, mnakaa, mnaongea, mnabadilishana mawazo, anakupa zawadi ile ambayo amekuletea labda bwana kama kiatu ama kama jezi nini anakuletea. Lakini baadaye anakuambia sawa ndio tumeongea hayo yote, lakini mimi na hiki nataka nikwambie bwana kuna hivi na hivi na hivi. Umeona? Mimi niko timu fulani na nimeagizwa labda na mabosi wangu hivi, kuna mzigo huu hapa. Mimi nilifunguliwa briefcase nipo kwa Mwanza, nimeletwa briefcase kwamba lile nimefunguliwa tu nikageuziwa hilo hapo. Angalia.
Nyekundu nyekundu.
Nyekundu nyekundu zimejaa, afu nikaambiwa na mkataba huu hapo, ongea na bosi, simu hii hapo iko hewani. Yani nilikuwa nimekosa jibu. Nikamwambia siwezi nikafanya chochote bila wasimamizi wangu kuwepo ama babangu kuwepo. Afu sijajua nimekuwaje hiki kitu. Ungeongea na mimi kwanza ulize kwamba nimekubali ama vipi. Kitu nilichomwambia kwamba naomba baada ya masaa 3 kila kitu nakiweka sawa, tutamalizana. Naomba uende tu, afu baada ya masaa 3 nitakupigia simu rudi tena tu. Baada ya hapo mimi nikazima simu, nikamtafuta Mbaki, nikamuelezea issue nzima ilivyokuwa. Nikampa namba yule pale mtu akawasiliana naye. Umeona? Basi wenyewe wakaongea wenyewe huko kwenye simu akamalizana. Mimi sijui. Baadaye mimi kuja mpaka niambia nishamalizana nao, basi wewe usiwe na shaka. Fanya kazi yako.
Mbaki, Kevin anavyoongea, mimi nakufahamu wewe zaidi ya miaka 16, 17 kwa 20 imepita. Kila anavyoongea Kevin naona Mbaki yuko ndani yake. Yaani kuna kitu ambacho anaweza akakataa kimekaa kimbaki mutaaba. Yaani kule kule. Kuna kitu ambacho ulikuwa unamfundisha hasa katika situation ambayo yupo sasa hivi kwamba atakutana na hiki na unatakiwa uwe na hivi na hivi, au ni kwamba imekuja kwake automatically?
Kuna vingine ambavyo ni yeye mwenyewe, lakini kuna kile ambacho labda tumekizungumzia sana ni ile swala la subira. Yaani mimi naamini kama kwa mchezaji mwenye kipaji kama huyu na wengine waliopo, hela yako utapata kutokana na kipaji chako. Yaani itakuja tu, kama wewe ni mzuri hela itakuja. Yaani mimi naamini sana kwamba kama wewe ni mzuri hela yako itakuja. Kwa hiyo usiwe na ukiwa na papara ya kwamba anakuja huyu ukawasikiliza hivi, unaweza ukachukua ile shortcut ya haraka haraka, afu matokeo yake, kwa sababu maisha ya wachezaji ni marefu, hii hela ya haraka haraka inayokuja Na mimi ndo lengo kubwa ile ni ile kuogopa ile hela haraka haraka ile ambayo unapata pap pap umesign na mtu alafu yeye hamna mwelekeo. Na ile hela ambayo manyiko ukipata haraka haraka inaondoka hivyo hivyo haraka haraka. Lakini kama kweli ukasema una focus kwenye kipaji chako, nikwambia focus kwenye mtu ambaye au entity ambayo kweli itakuendeleza, hela inakuja yenyewe ile hela. Kwa hiyo issue kubwa ni subira, kukubali tuendelee na njaa yetu kwa muda, na kwa sababu unaona kabisa mtoto anaendelea kimpira na hicho cha maana. Kama vingoma vinakuja vingi hivi alafu unaona mpira wako umedumaa, kikweli nilikuwa na wasiwasi. Lakini kwa sababu unaona mpira wako unaendelea, anakuwa vizuri, haya yote haya yatakuja, yani hela itakuja katika muda wake. Lakini cha maana sana niweze kufocus kwenye nini? Kwenye ile kipaji chake kukisogeza. Na kwa dunia siku hizi ambao unajua watu wana statistics, wana takwimu, wanamjua mtoto ndani nje. Watu wase hatari, wanatujua, yani wanamjua huyo kuliko sisi tunavyomjua yani. Yani ukikaa na mtu akakuelezea kuhusu mtoto kutokana na hizi videos ambazo sisi tunaziangalia na sisi tunaishia tu kuziangalia hapa kwa juu juu. Lakini wenyewe wanaweza kuichambua, kuichambua, kuichambua.
Jinsi anavyotuliza, anavyogeuka, anafanya
Jinsi anavyotuliza mpira, anavyokimbia, sio mwili wake unavyokaa vipi. Ni sayansi. Na mimi kweli nimepata somo kubwa kwenye hili swala la mtoto, na lazima nishukuru sana. Nimepata somo kubwa sana kwamba tuna safari ndefu sana yani. Kwamba hawa jamaa kweli kitu wanaichukulia kweli serious, ni sayansi, yani wanaangalia kila kitu. Kwa hiyo akija pale, sisi hapa nyumbani ni kelele kelele. Tuna ya magazetini, hype nyingi ni kelele zetu tu. Lakini wale wakija kikweli wana data. Wana data ambazo wao zinawapa imani kwamba hapa tukikamata hii, na ni biashara na hamna hawafichi, ni pure biashara. Wanajua wanachukua mtoto, watamlea muda fulani, watauza, watapata chao. Sisi of course hapa tunapata vile visenti senti ambavyo tunaona ni vingi, lakini kwa wao wanachokipata ni mara 60, mara, yani ni kweli. Kwa hiyo tumejifunza mengi, tumejifunza mengi sana. Na mimi nachomshukuru yeye na nachomshukuru mzee ni hayo kwamba bana tuwe wavumilivu, tujaribu kutafuta njia ambayo ni sahihi kwa mtoto. Na kikweli kwa sababu ya tatizo la mambo ya FIFA, sio tatizo lakini sheria zao za siku hizi ambazo kitu ambacho nadhani ambacho ni labda ningesema ningewasihi nyie watu wa media maana kwa sababu hii mnavyotoa taarifa tofauti tofauti, mnadanganya watoto, mnawakwamisha, mnafanya saa nyingine mawaidha ni mawakala au wasimamizi wa vituo waonekane ni watu wabaya, wakati sheria inajulikana. Yaani mtu ni sheria ya FIFA imezungumzwa sijui mara ngapi. Lakini bado kesho unamsikia mwanahabari mwingine anaandika yale yale kwamba mtoto anashindwa kwenda sijui wapi, sijui Genk au Manchester United. Hawawezi kwenda.
yuko na Van der Sar, yuko South Africa, yuko Dubai.
Yuko na Vanessa, hawawezi.
Bwana umesafiri. Umesafiri.
Na passport imechafuka.
Passport yako imechafuka. Umekutana na Van der Sar kabisa hivi. Ukapiga naye tizi pale. Na ukarudi huku chini. Ukapiga Dubai, ukarudi huku. Lakini yote 9, 10 ulikuwa na Captain Diego. Hii ndio ilileta mazungumzo hapa kwamba uko na mbwana unapandishwa kwenye kilima. Labda nini ulichojifunza? Hapa narudi kwa swala la msingi langu kwamba kukaa na mbwana kuangalia maisha anayoishi ya kimpira, kiprofessional.
Maisha ya professional yana tofauti kubwa sana na maisha ambayo mchezaji wa Kitanzania anayoishi Tanzania yako tofauti kabisa, kutokana na kila kitu kinachokuwa kule kinakuwa na ratiba. Ndio kitu ambacho alikuwa akakazania baba, muda au ratiba inabidi ya maisha yako inabidi uiwekee. Kwamba nilikuwa naye nimeongea naye sana kwamba yeye kila kitu anachokifanya ajiwekee ratiba, kwamba kama Jumamosi ana mechi, sawa, kafanya wiki nzima vitu vyote vile. Sasa baada ya mechi kama kafanya vizuri ile mechi ya Jumamosi, anakuwa kwenye akili yake ana replay kwamba wiki nzima alifanya kitu gani mpaka kwenye ile siku ya mechi anaenda kufanya kitu bora zaidi. Umeona? Kwa basi kwenye wiki inayoanza, wiki ijayo, anakuwa anafanya vitu vile vile ili mechi ijayo awe bora zaidi ile iliyopita. Kama alifanya vibaya mechi hii, basi inabidi abadilishe vitu ili mechi ijayo aweze kufanya vizuri. Na kwenye muda labda wa kupumzika, ratiba ya hivi, kila kitu kinaenda kwa ratiba. Yaani hata muda kukaa kuangalia TV kuna ratiba. Hapa TV naangalia mimi dakika 20. Basi muda fulani atakuwa nikapumziki. Yaani hivyo najifunza hivyo. Tofauti na Tanzania, muda huu mimi najisikia niende nikaangalie TV, muda fulani najisikia nikaangalie movie, muda huu najisikia nikacheze PS, au muda huu wa kuchati. Hadi kuchati kuna muda wake. Kwa hiyo nijifunza vitu vingi, hata nikienda kule na kuwa vitu vingi sio vigeni kwangu. Tayari nishajifunza na vielewa, unaona. Na kitu chochote unachokifanya katika maisha, professional wanafanya kwa malengo. Bwana, mimi nafanya kitu hiki nifikie malengo fulani. Tofauti na sisi labda Tanzania tunafanya kitu ili mradi labda nafanya kitu kwa ajili ya maslahi yangu mimi mwenyewe binafsi. Si ndio? Lakini unafanya kitu kwa ajili ya Majukumu kuwa mchezaji, ukishasajiliwa kwenye timu unafanya kazi kwa ajili ya timu. Timu imekusajili ili ufanyie kazi yao, na wewe baadaye utaonekana ukishafanya kazi nzuri, umeona. Kwa hiyo mimi nikipata nafasi ambayo nimeipata ya kwenda nje kwa wakati huu bado mdogo, inaongezea fursa sana vijana wengine ambao wako bado chini, ili wazee kwamba kwa nini Kelvin ameweza safari hii kuondoka bado mdogo, na sisi wenyewe tunaweza tukapambana tukafika ambapo yeye amefikia ama zaidi ya yeye alipofikia. Mimi naweza nikasema na hatua 10 za mafanikio ndo kwanza sasa hivi niko hatua ya kwanza ama ya pili. Kwa hiyo bado nyingi sana za kupambana ili kufikia kwenye mafanikio.
Mbaki hatua 10 za mafanikio. Lakini leo kwa mara ya kwanza unaweza kutuambia hatua moja hiyo ambayo amepiga Kelvin ni ipi? Wapi? Kwa wakati gani? Na kwa mkataba gani?
Kama nilivyokuwa nimeelezea mapema, changamoto kubwa tulioipata ni kutokana na hii swala la FIFA kwamba mtoto wa umri wa 18 kushuka chini hawezi akaenda Ulaya kwenye klabu yoyote au kwenye akademi zao kutokana na sheria za FIFA. Na hilo tuliliangalia kwa muda mrefu mno na limejaribiwa kwa namna tofauti tofauti, kila mtu jawabu lilikuwa linarudi pale pale kwamba hii ni ngumu. Ndio kuna za hapa na pale njia tofauti za shortcut za kisheria, lakini kiurahisi kweli ni ngumu kwenda moja kwa moja kwenye hizi akademi zao. Kwa hiyo ndio maana hata sisi changamoto tulikuwa tunaipata ni kwamba anayekuja sisi tunamuuliza, bwana, sasa huyu dogo yuko hapa ana kama mwaka moja na nusu au miwili kufika 18, hebu tupe wewe mpango wake wa hichi kipindi. Na wote kwa wanakubaliana kwamba hichi ndio kipindi cha nyeti sana cha mtoto. Hii 16 mpaka 18 ndio kipindi nyeti sana kwa mtoto kwa upande wa yeye aidha kuchanganya au kwenda njia tofauti. Kwa hiyo wanasema hebu tupe miaka mpango wa miaka miwili uko vipi? Kama jamaa akishagonga 18 ni kucheza.
Yeah.
Kama ni mzuri wa kutosha anaweza kucheza kokote duniani. Lakini mpaka 18 sehemu pekee ambayo anaweza kucheza professional football ni hapa Bongo kwa sababu ni Mtanzania. Sasa hao wengine walikuwa wanakuja na hizi proposition, tulikuwa tunauliza kwa hichi kipindi vipi? Nataka tusubiri mpaka 18 kusudi abaki hapa hapa, ambao kwa sisi kweli tulikuwa hatutaki. Tulikuwa hatutaki abaki hapa. Yani ilikuwa ni option ya mwisho kabisa kwamba awepo hapa kwenye hichi kipindi. Na sisemi kwa ubaya kwa Tanzania, lakini nasema kwamba kwa mtoto ambaye unataka aende kucheza Ulaya na ana uwezo labda wa kwenda kucheza Ulaya, unataka hichi kipindi awe karibu na yale maisha ya kule, ili aanze kuyazoea kusudi baadaye kama anagonga 18 hivi vinginevyo vya kuzoea baridi, sio vya kuzoea chakula chao, vya kuzoea nini, awe ameshavimaliza. Na hata nakumbuka hata nani Samatta nani niliongea naye amesaidia, baadaye Samatta amemsaidia sana kijana kikweli. Tangia zile siku za mwanzo kwenye upande wa mawaidha, kwenye upande wa kumweka sawa tu. Na namshukuru sana kwenye hilo swala. Sizungumzii tu safari ya kwenda Genk, hata kabla ya hapo kumuongoza tu, kumuonyesha bwana, hii ndio njia, hii ndio njia sahihi ya kwenda. Na mengi ni kwa matendo. Unaona ndio unavyoishi maisha yake, unagundua hapa ndio pa kufanya. Unaona? Kwa hiyo hii ndio ilikuwa ndio changamoto yetu kubwa ile miaka miwili. Kwa hiyo sisi mwisho wa siku tumeona kwamba kweli haiwezekani ki academy. Tukaangalia sasa lengo ya shule. Na lengo ya shule ndio kwa sababu basi tafute lengo ya shule ambayo ina ndani mwake na mpira kwa ndani, lakini ni engo ya shule. Maana kisheria ukifika kwenye engo ya shule hamna tatizo. Wewe ukienda Ulaya sasa hivi kama umekubalika kishule, umeona kishule. Na hiyo ndio sisi ambayo tumebahatika kuipata, na sisi kwenye hiyo tunajivunia kwa sababu pale pale masuala ya academic yanarudi pale pale kwamba mtoto bado ile nafasi yake elimu inaendelea. Mpira bado atatengenezwa, lakini nafasi ya elimu inaendelea, na sisi tumemlenga kwamba aende huko. Mungu akijalia, kuna chuo ambacho tumekipata ambacho ataenda siku za karibuni hapa, Brookhouse College. Ni chuo ambacho kimebobea sana kwenye mpira, lakini ni chuo lakini kimebobea sana, kiko Leicester.
Yeah, kipo wapi hicho? Leicester.
Wakina Vardy hapo hapo yuko Leicester.
Yeah.
Na mimi nashukuru sana wala tumedondokea huko kwa sababu ndo dunia ya mpira ilipo, na kwangu mimi kimtazamio na kwangu mimi personal, na naamini kama akifika kwenye level fulani ataishia huko huko Uingereza.
Ipo sasa hivi pale. Hebu kirejea chuo vizuri sana manake umeongea kwa lugha ya Kiingereza kile cha haraka haraka. Watu waelewe chuo kinaitwa nini. Wa Google vizuri.
Ili wafanye ili wa Google vizuri.
Ehe.
Chuo kinaitwa Brookhouse College. Ni Brookhouse, ni chuo cha kawaida. Wana asilimia 90 ya wanafunzi wanaokuja pale ni wanafunzi wanaolipia wao wenyewe kwenda pale kwenye upande wa masomo. Na kuna wengine ambao wanakuja kwenye upande wa michezo. Na shule kama shule inatambua kuna wale vipaji maalum ambao vinakuja pale kwa sababu ya kipaji chake, lakini wenyewe wanawapa elimu, na kwa sababu wanakuja kipaji chake vile vile wenyewe wanawalipia kwenye upande wa fees za shule. Kwa malipo mengi, malipo kama asilimia 10 malipo yote ya shule pale anasimamia shule yenyewe. Wakijua kama mtoto Kwa kuwepo kwetu, kwa kuwepo kwake hapa anajenga hadhi ya chuo. Na of course kijana kama huyu ambaye tayari yuko timu ya taifa akienda kwenye shule kama hiyo, unajua kucheza na hivi vitu, watajijenga wao vizuri sana, sababu na kijana ambaye ni mchezaji wa timu ya taifa lakini yuko shuleni kwetu hapa, Kashaanza kabisa kabisa.
Kashaanza kuandikwa hata hajafika.
Na sisi tunaamini kwa kijana kama yeye akienda pale ni pazuri, na kuna watoto wengi ambao hawa watoto wa under 20 wa nchi tofauti tofauti ambazo nao wanapita huko hivyo hivyo kwa sababu ya kusubiria muda fulani ukifika kusudi waweze kwenda kwenye vilabu husika. Kwa hiyo mimi naamini kwenye hapo, kwa mzee hapo naweza nikamwambia bwana, sisi nadhani tumemfikisha hapa. Sasa hivi tunampa mtu mwingine nini ile baton ili ni kubadilishana kijiti.
Mnabadilishana kijiti hapo.
Tunaangalia kwa jicho la mbali, tuko huku lakini kwa tunafuata tunafuatilia bado ni mtoto wetu. Tunaona mtoto wetu ndani ni huwa hivi vitu ukishaishi na mtoto namna hii ni moja kwa moja hivyo. Lakini tunakabidhi.
Kwa mshapata link nyingine ambayo inaweza ikafanya kazi pale.
Pale link ipo. Wana London, UK, unajua wabongo wako wengi, dada yangu yuko pale, wapo kwa kweli. Wa kuweka jicho pale, lakini anaenda shule ni boarding. Kwa hiyo hata kweli anaenda kulelewa kule kama mwanafunzi na mchezaji. Ni chuo ambacho kina mashindano yake mengi, kinasafiri sana Ulaya, hizi nchi zinginezo, Ubelgiji, kwenda kucheza mechi za kirafiki na hizi academy za vilabu. Kwa hiyo nadhani kwa upande huo sisi kama sisi tunadhani tumemweka sehemu nzuri ya kumweka kwenye nafasi ambayo kwamba kweli ikishagonga ile 18, Mungu akijalia utamuona akifanya mambo yake sehemu zinginezo.
Mr. John, labda kwa muda wa kipindi na nini, kwa hili ambalo amelizungumza Mbaki na hapa ambapo Kevin amefikia sasa. Maana tukizungumza Leicester tunamuona anaingia Uingereza ambapo ndio sehemu kubwa mpira wake, ligi yake inaangaliwa. Labda kwa yeye kufika, lakini ameenda kishule katika shule ya mpira. Na kwamba sasa ndo Mbaki anakuambia kwamba wamefika ile sehemu sasa ya kuangalia jinsi gani anaweza kupokeza na kijiti.
Ni jambo jema kwa upande wangu. Nashukuru. Najua Mungu anaendelea kumpigania na mwenyewe anaendelea kujipigania. Ndoto zake zitakamilika kwa uvumilivu wake na kwa kupambana kwake. Kama atakwenda kule ataona mpira kutoka nao huku ndo umetosha, kule asiwe zaidi kabisa, lakini tutampokea, ndo mipango ya Mungu. Hatuwezi tukamchukia, lakini nina imani huwa muelewa sana mwanangu. Nikikaa nikiongea naye huwa ananisikiliza vizuri tu. Nina imani atafanya vizuri.
Kevin, nafasi hiyo unaizungumzia vipi? Wachezaji wengi wenye umri wako au zaidi ya umri wako wamekuwa na haraka ya kwenda katika maeneo tofauti tofauti, na wengine tumeona kabisa wakiisha kimpira na wakienda katika maisha ambayo hayafai ndani ya mpira. Wewe unaenda Uingereza, Leicester, unajulikana huko Uingereza, wanywa pombe wapo, pamoja na competition mbalimbali kutokana na watu na uwezo na vitu ambavyo wanavyo. Wewe nini ambacho unawaambia vijana wa Kitanzania, na wewe ukiwa ndio nyota mwenye umri mdogo ambaye unakwenda katika shule hiyo, na wapo utatokea majaliwa, basi unaweza tukakuona ukisakata kabumbu katika moja ya academy kubwa kule au club kubwa?
Naweza nikasema kwanza nipokea vizuri, alafu kitu chingine kwamba katika maisha ya mpira changamoto ni nyingi sana, hususan kwamba sisi vijana tukiwa tunatafuta mafanikio kuna changamoto nyingi sana ambazo zinatukabili, kwamba kama hivyo mimi naelekea Uingereza, si ndio, naenda kukutana na vishawishi vingi tayari huko naenda sehemu sasa, huku nyumbani wa Tanzania wengi wanajua Kevin ni nani, naenda sehemu ambapo hawajui Kevin ni nani, naanza upya sasa kufanya kitu ili nao wajue kwamba Kevin ni nani. Naanza kupambana, naenda kwa ajili ya kusoma lakini kwa ajili ya mpira zaidi, lakini huko napoenda lazima nifanye kitu ili kama nitaondoka kwenda sehemu nyingine ama kwenda kwenye klabu nyingine, basi napo pale niachie heshima ambayo itaweza nikafanya kama napoondoka nyumbani, kila Mtanzania anajua kazi yangu, kila mtu anajua Kevin ni nani. Basi kienda kule niongeze juhudi ya kupambana. Vijana wengi wa Kitanzania wanakuwa na haraka mafanikio. Mimi sikuwa na haraka ya mafanikio, nilikuwa najua kabisa nafasi yangu itaweza ikafika nitaondoka. Maneno yalikuwa ni mengi sana hapa nyumbani kwamba Kevin, kwa nini uondoki? Meneja wako miayusho hivi na hivi, lakini mimi nikawa navuta subira tu kutokana na kila kitu ambacho kinatokea ama kinachoendelea, nilikuwa naelewa na kwa siku, yani nafasi itafika na nitaondoka. Lakini vijana wengi wa Tanzania wanakuwa wakishapewa maneno labda bwana, mimi mtu fulani nitakupeleka sehemu fulani, Basi inabidi tuondoke. Basi unakuta hata kama yupo kwenye timu yake anaachana nayo, hata kama yupo kwenye familia anaweza akatoroka hata nyumbani, ili mradi tu kapewa maneno labda anapelekwa sehemu fulani. Mwisho wa siku unakuta apelekwe ile sehemu ambayo kaambiwa, au atapelekwa lakini sio sehemu sahihi ya yeye kuweza kuendeleza kipaji chake. Umeona? Mimi nilikuja ofa nyingi sana, lakini subira ambayo nilikuwa nayo ndio mpaka leo umefikia hapa nilipo, na Mbaki nimeweza kusema amenisaidia ama familia yangu imenisaidia sana kufika kwenye sehemu sahihi ambayo mimi natarajia kufika.
Naam, Mbaki. Mimi niliwapata anatosha. Kuna lililobakia?
Kutoa hilo ni kumshukuru huyu kijana kikweli, kwa sababu nadhani sisi tumemwambia tangu siku za mwanzo mzigo anaobeba ni mkubwa kwa upande wa taifa kumtegemea, lakini ndo sengine ndo nayo ndo bahati yenyewe hiyo. Ni mzigo lakini vile ndo bahati. Na najua kwamba kuna vijana wengi sana, ili ndio wimbo wangu kwake sasa, kwamba kuna vijana wengi sana ambao wanategemea mafanikio yake ndo mafanikio yao ya baadaye. Kwa hiyo kuna pressure kubwa kwake, lakini vile vile namkumbushia bado ni kijana, na nakumbushia Tanzania bado ni kijana. Kama kijana yote mengine atakosea hapa na pale, lazima aishi maisha yake kama kijana vile vile tu. Ile pressure tujaribu kuipunguza kidogo chini, kusudi na yeye kidogo naye aweze kuishi kwa amani. Ni kijana, lazima apitie miaka yake ya ujana kidogo kidogo yani. Kwa hiyo nadhani saa nyingine tunakuwa tunaweka pressure mno. Ameimudu vizuri, lakini tungeweza kupunguza especially kimedia media, mkapunguza kidogo pressure kidogo kwake na yeye kidogo apumue. Ndio hilo tu ombi langu kuu.
Kevin, najua una timu unayoshabikia hapa nyumbani. Najua kabisa hilo. Una timu unayoshabikia. Kule Uingereza unashabikia timu gani?
Manchester United.
Lo. Nafunga kipindi. Unashabikia timu hiyo ndugu yangu. Na mzee unashabikia?
Mimi niko ndani ya nchi.
Ndani.
Naipenda sana Yanga.
Kuchele, lakini kwa kule ng'ambo?
Kule ng'ambo? Kule Barcelona.
Basi. Hapo tunaelewana kidogo. Lakini sasa wewe babu, hii mambo ya nani Man U,
Tumetofautiana kidogo.
Basi utaenda kusaidia kufunga, maana yake sasa pale hamna tena striking force ndio ishakufa. Anyway, ni Kevin.
Imeisha hiyo.
Umebisha? Haiwezekani.
Imeisha hiyo, ishapita.
Utaenda kufanya mambo.
Kwa uwezo wa Mungu utafanikiwa.
Naam, ni Kevin huyo, mchezaji wa timu ya taifa ya Tanzania. Basi useme tu kinda, pamoja na kwamba ni umri wake mdogo, lakini ameweza kufanikiwa kuwa katika kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania, na kama ulivyosikia sasa safari yake inaanza upya. Alikwambia hatua 10, sasa amepiga hatua moja akienda kimasomo kwenye academy ambayo inahusika na mambo ya mpira kule nchini Uingereza, huku akijaribu kuchanga karata zake vema ili aweze kusonga mbele. Lakini ukumbuke kwamba ndani ya studio nilikuwa pamoja na meneja wa Football House Mbaki Mutahaba, pamoja na baba wa Kevin, baba mzazi wa Kevin Mr. John, pamoja na Kevin mwenyewe kuweka sawa yale ambayo yalikuwa yanaleta kigugumizi hapa nchini kuhusiana na Kevin kushindwa kuondoka kucheza mpira katika akademi za nje au timu nyingine kubwa. Lakini swala umeambiwa ni umri, sheria za FIFA ziko wazi, na kama agent anakosea basi anaweza akafungiwa maisha au hata waliomchukua nao wakajikuta kwamba swala la soka alipo. Hizi exclusive unazipata pekee ndani ya Azam TV. Endelea kuangalia vipindi vijavyo, tutakutana tena wiki ijayo. Na tutaendelea kufuatilia progress za Kevin mpaka siku anayokwea pipa kwenda nchini Uingereza.